Wana Simba.
Nawaelewa, ni frustrations, ni matarajio ya shabiki wa timu yoyote kuona pale maeneo ambao wanahitaji mtu akimleta adeliver moja kwa moja. Kwa hiyo ninawaelewa kwa pointi ya mashabiki.
Ndio.
Lakini nikiangalia kwa pointi ya mchezaji still naona ana room kubwa ya kuimprove kiuchezaji, lakini pia ninaona kana kwamba moja ya changamoto ambayo naona Doumbia anakumbana nayo, anakuja kwenye mazingira ambayo timu haichezi kwenye ubora wake.
Ndio. Yaani Simba haichezi kwenye ubora wake.
Yeah, kwa sababu ukiangalia mazingira, tunasema kila siku hakuna mchezaji mbaya.
Simba ipo down.
Kila mchezaji ana strengths zake, kwamba ubora wake na ana weakness yake.
Ndio.
Mazingira siku zote kwenye timu, walimu wanatengeneza mazingira ya kutengeneza timu ambayo itaendana na ule strengths wa wachezaji wao wote waliopo ili kutengeneza kitu hichi.
Ndio. Kimoja.
Ndio maana unaona juzi hapa kocha wa Yanga alikuwa analalamika kuhusu, japokuwa kijana ana talent, lakini anasema tunacheza as a team.
Mchoyo.
Ndio huo timu mara nyingi zinafanya hivyo, na kwa sababu hii ndio center ya mwisho ya timu. Ukiangalia kiuchezaji, Doumbia link up play yake sio nzuri sana, japokuwa wachezaji wenye mwili mrefu kaina hiyo ambao ni washambuliaji wa kati, mara nyingi strengths yao ukiachana na mipira ya juu inakuwaga hiyo kulink up, kucheza hapa karibu, kuachana, lakini sio strengths yake kwa sababu first touch yake sio nzuri.
Ndio.
First touch yake sio nzuri.
Kwa vitu vyake akiokota hivi huoni wazungu.
Uone first touch yake sio nzuri. Ukimwangalia mikimbio pia ni mzito, hana kasi sana kivile. Ni wale tunasema watu wa kwenye box. Yani wale washambuliaji hapo hapo. Yani yule ni pure striker. Yani ni mshambuliaji pure ambaye anategemea service. Kwamba umletee afunge, umletee afunge, umtengenezee nafasi. Lakini ukiangalia Simba wanavyocheza,
Ndio. Simba wanavyocheza au nikushushe?
ukiangalia usinishushe,
Imezea kaka.
Nikushushe.
tuendelee.
Mimi nimekupandisha. Tuendelee.
Ukiangalia Simba wanavyocheza msimu huu kidogo, timu inacheza kwa tempo ya chini sana, tofauti na ambavyo walimaliza msimu uliopita. Wanacheza kwa tempo ya chini sana kiuchezaji, kitu ambacho kinawafanya sasa hata build up yao wakiwa wanaitengeneza inakuwa slow. Kwa hiyo sasa kwa mazingira hayo inahitaji wachezaji ambao wanakuwa juu eneo la mwisho wawe na uwezo mzuri wa kugusa mpira na kuachia, kitu ambacho sio bora wa Doumbia.
Ndio.
Lakini naamini kama Doumbia angekutana ile Simba ambayo inacheza kama msimu uliopita, very direct, kasi, inawezekana angeanza kari yake kwa Simba kwa mazingira ambayo inawezekana ni mazuri. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye swala zima la unavomscout mchezaji, kwa sababu ukiangalia Doumbia, Simba walisajili magoli yake aliyofunga mahali. Ile inawezekana wakusajili mchezaji ambaye watamtumia kwenye ubora wake.
Kwa hiyo inawezekana Simba walidata na magoli ambayo alifunga pale nchini.
Inanikumbusha ya jamaa mmoja kutoka Rwanda. Alikuwa anaitwa nani? Sitamsahau. Nani sote Uganda. Alikuja Tanzania hapa.
Hapo akadondoka timu gani?
Samba ni Sengema na sio na nani? Nikumbusheni, alifunga almost goli 30 ligi ya Uganda huko, alikuja Tanzania hapa.
Hapo hapa Tanzania paka Goma.
Daniel Sserunkuma. Siwezi msahau huyo. Wewe, siwezi msahau, ndo kipindi kina Mavugo.
Ndio.
Yesu unasajili goals. Kwa sababu inawezekana Simba walisajili magoli, lakini ukiangalia kwa mfano msimu uliopita, binafsi mimi kwa analysis yangu binafsi, yule striker wa Stade Malien ambaye nilimuona hapa anacheza na Simba alikuwa na kiwango bora sana, Somebody King.
Ndio.
Nimeangalia kwenye ligi yao alifunga goli 13.
Ndio.
Maana yake hakuwa top scorer. Alikuwa wali mmoja wa wafungaji bora wa ligi ya Mali. Lakini nilikuwa nikimwangalia kiuchezaji naona ni mchezaji ambaye ni complete. Nilikuwa nikimwangalia naona ni complete kwa sababu ana pesa, aliwasumbua sana Simba game zote mbili. Ana nguvu na ana shoot kweli kweli. Kwa hiyo nikasema huyu mchezaji mbona ni mzuri, lakini nakuja kuangalia ligi ya Mali top scorer ni Doumbia, nikasema okay. Lakini unaangalia huyu jamaa akapata big move. Sasa hivi nadhani yuko si klabu Afrikeni baada ya msimu kuisha. Kwa hiyo nadhani kwa Doumbia last chance alionayo ni Simba wacheze kwenye ubora wake.
Ndio.
Ila kama Simba
Kwa Simba kucheza kwenye ubora wao, Doumbia atashine.
kwenye ubora wa Doumbia, yani mwalimu atengeneze mazingira ambayo watadili na strength ya mchezaji, kwa sababu fuatilia Simba wanavyocheza. Simba sasa hivi hata kama haanzi na Mpanzu kama namba 9, akianza Doumbia, timu bado inacheza vile vile.
Ndio.
Yani hao walioko karibu, walioko pembeni hawa, walioko karibu na Doumbia bado wanacheza kama wanacheza na Mpanzu.
Ndio.
Yani nikiangalia wanavyocheza kwanza, si Chama, si Aura, Si Lebasi kidogo, Lebasi naona ndo anajaribu kuleta mipira ndani, lakini wengi kina Ura wanataka
Kwa hiyo hata wachezaji wenzie pia wanamwangusha.
Ni moja ya pati yeye kufeli, japokuwa nikimwangalia naona kwa uchezaji wake akiendelea vile vile, itakuwa ni ngumu sana mwalimu kuendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza kwa mazingira ambayo Simba namuona na uhitaji wa matokeo kwenda mbeleni. Lakini kama timu itakuwa tayari kucheza kwenye ubora wake ambao wanao as striker, kwamba wakamwachia akawapatia center ya mwisho utengenezaji ya kufungaji mabao, inaweza ikawawia urahisi wao kumpa confidence ya kupata mabao. Lakini kwa wanavyocheza, yani nakupa ukazi bwana Kibe, fuatilia Simba akianza Doumbia na akianza Mpanzu, yani wachezaji wenzake hao wanaocheza na Mpanzu wa Chama, si Yaura hawa si kina Chilambo, wanacheza hivyo kama wanacheza na Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Sababu naangalia kwa mfano mechi ya jana ya Simba kipindi cha kwanza, namwangalia Anicet Oura anacheza na Doumbia kama anacheza na Mpanzu, kwamba anampa mali anamwambia nipe, nipe, kitu ambacho ukiangalia control ya Doumbia ni mbovu, first touch yake sio nzuri, lazima struggle tu kwa mazingira kama hayo.
Nipe nikupe. Kwa kuona mtafutia lawama tu.
Kwa mazingira hayo lazima wa struggle. Kwa kama Simba, kwa sababu Simba hawana jinsi, huyu ni mchezaji wao.
Yaani wana Simba wakubali wakatae, Doumbia ndio mshambuliaji wao nambari 1.
Na yani wao hata watukane mitandaoni waseme nini, huyu ni mchezaji wao na dirisha limeshafungwa.
Ndio. Ndio.
Kwa there is no option ambao kama timu wanayo ni kudeal na mazingira. Itapofikia muda unaweza kukubali kweli umefail, lakini sasa hivi ni bado mapema, ngumu sana kumkataa mchezaji mapema. Kuna wachezaji kibao tumeshawaona wana to prove wrong, lakini naamini ukiachana na weakness zake ambazo anazo kama mchezaji, lakini moja naamini kitu ambacho kinamkwamisha ni uchezaji wa timu. Yaani ukiangalia Simba ambayo ilimaliza ligi msimu uliopita na hii unaona kidogo timu ime drop in terms of intensity ya timu iko down, lakini cha pili sasa hivi Simba wana touches nyingi sana kabla ya kufika eneo la mwisho. Ni tofauti na msimu uliopita ambapo huku mwishoni Simba ilikuwa ni timu ambayo very direct, kwamba pasi mbili papa tuko golini, kwa sababu una wachezaji ambao wako very vertical, timu ikawa inapata mabao kirahisi hivyo au ikawa inatengeneza nafasi nyingi. Lakini msimu huu japokuwa nakuwa na wale wale wachezaji, lakini naona timu inahitaji touches nyingi sana kufika kwenye box, kitu ambacho sometimes kimekuwa kinawachelewesha kupata matokeo na kimefanya mechi zao nyingi zimekuwa ngumu.
Ndio.
Yaani no matter hata ya red cards zao wanavyocheza imekuwa ni tofauti tofauti na Yanga. Yanga ya msimu huu unaona iko very direct, kwamba wao viungo wakai sana mpira, pasi nyingi wako mbele, lakini kwa Simba unaona is a different story. Sasa hivi paka Yusuf Kagoma naye akipata mpira ataka pake rangi kidogo, achukue aende.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani ni moja ya kitu ambacho kinaweza ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo umekubali hapo sasa nimemshusha Eben.
Hivi Kibe, ukitoa ile mechi ya Kagera ile alikosa ile 1v1 na kipa. Mechi gani nyingine amekosa nafasi clear kabisa ambayo ndio anatakiwa afunge akakosa?
Haipo.
Haipo.
Yeah.
Sasa kocha Alberto.
Ni wazee wa kucompare tu. Unajua timu zetu. Akiangalia Yanga kule anamuona Shaulila anafunga.
Alberto, ukiona hivi labda milio hii ya wana Simba, sababu mashabiki wote wanaona.
Kweli.
Mashabiki wote wanaona kinachotokea. Yaani wote wanaona ambacho kinaendelea.
Wanaona.
Yaani saizi kwanza kumwambia shabiki kwamba imani na Doumbia, Doumbia ataweka digiti 2, yaani kweli unapata
Kwa shabiki mimi namuelewa kwa sababu ukiangalia wapo wachezaji ambao inawezekana walikuwa wazuri au walikuwa na misimu mizuri au walikuwa na viwango vizuri pale Simba kwenye hiyo nafasi, lakini bado walionekana hawatoshi. Mtu kama Baba Dese Mukwala, mtu kama Leonel Ateba. Ateba alikuja alikuwa moto kweli, mechi zake kama tatu za mwanzo karibia zote alifunga. Msimu amemaliza almost na goli 10 plus. Ukiangalia Mukwala naye the same. Lakini hao licha ya kumaliza hivyo vyote bado walionekana hawatoshi kwenye timu.
Sasa wewe kama mwalimu na wewe unaungana na Steve kumkingia kifua Doumbia.
Of course, kama alivyosema Eben, kwanza ni mchezaji wa Simba, yani hakuna namna nyingine yoyote, yani ndio mazingira walionayo.
Yaani wana Simba walale waamke, Doumbia ni mchezaji wao.
Ni mchezaji wao. Kwa hiyo hapa labda tunaweza tukaongea tukasema vyote, lakini uhalisia unabaki pale pale kwamba kwa sasa ni mchezaji wao.
Doumbia
Na kitu cha muhimu zaidi maybe kuliko hata kumpondea ni kuona namna gani ambavyo unaweza kumuimprove, kwa sababu unajua unapokuwa unamuanalyze mchezaji, ukitoa issue ya mazingira ambayo mwalimu inabidi atengeneze mazingira kwa mchezaji fulani, lakini pia huwa tunaangalia strengths zake kwamba ubora wake ni upi, kuna weakness alafu kuna areas to improve.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kuna udhaifu ambao unajua huu unaweza kumchukua mtu muda. Kwa mfano Eben amesema hapa ana first touch mbovu, Ile kusema unamuimprove inaweza ikachukua muda sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe improved.
Hivi kocha, first touch inaweza kuwa improved?
Naam. Kwa umri wake, yani kwa umri wake aliopo yeye ni ngumu, yani itachukua muda mrefu sana.
Mimi je?
Hata wewe itakuwa ngumu.
Ah,
First touch inaanza kutengenezwa kijana akiwa at least ana miaka 6 mpaka angalau miaka 14. Kabla viungo havijakomaa, kwa sababu akishakuwa mkubwa huku unampigisha mazoezi ya gym na nini, viungo vinakomaa. Kwa hiyo ile muscle memory kidogo inapotea. Sasa hivyo ndo kwenye technical hapo ndo kuna udhaifu. Lakini kuna maeneo ambayo mtu kwa sasa hivi unaona hana, lakini ana uwezo wa kuimprove. Kwa hiyo ndo kuna vitu labda kama positioning, kuna vitu kama finishing, unaona movement, yani hizo ni vitu ambavyo unaweza kumjenga mtu, au labda strength, ana nguvu. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kumjenga mtu kwamba hana sasa hivi, lakini anaweza akaviimprove, au namna ya kufanya maamuzi ni vitu ambavyo mtu anaweza akaviimprove. Kwa hiyo ukiangalia kwa Doumbia, yeye ana tuseme ana madhaifu makubwa sana kwa namna ambavyo Simba wanacheza. Yaani ule mchezo wa kugongeana 1 2 3 hawezi.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba kumtetea Doumbia ni kazi.
Hold up, Of course kwa sasa hivi ni kwa sababu afungi, kumtetea of course itakuwa kazi. Na mimi nishasema tukiachana na issue za mazingira kwamba sometimes striker anaweza asilishwa na nini, lakini haiba mojawapo au tabia mojawapo ya striker mzuri ni kujitegemea. Wapo ma striker wana survive hata kwenye mazingira magumu, Wanaweka kamba.
Wanaweka kamba.
Na mfano na utoleaga striker wa Golden Arrows anaitwa Dion, ambaye Magoba Ngiti ndo timu alikuwa anafundisha msimu uliopita. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza, amefunga goli 16. Ukiachana na goli ambazo amefunga kwa set piece, goli zake nyingi alikuwa anajitegemea. Lakini ukiangalia mtu kama Fiston Mayele naye pia sisi wote ni mashuhuda.
Kuna anatoka chini mwenyewe.
Yeye mwenyewe anajitegemea, lakini unaona hicho kitu hana. Kwa moja kwa moja anakuonesha kwa daraja lake la ubora, sio striker mkubwa au striker hatari. Kwa hiyo ukija kuongeza na kwamba timu icheze kwenye ubora wake, inampa mazingira magumu ya yeye kuweza kufunga. Ndio maana inakuwa ni ngumu sasa kumtetea, kwa sababu kama timu haichezi kwenye ubora wake, hamna namna nyingine anaweza akakuoka.
Kwa hiyo unaweza ukakauka mate tu hapa.
Of course.
Mimi naomba nikushushe basi. Nimemshusha Alberto bwana. Alikuwa na dukuduku na Doumbia. Sasa sisi bado tupo. Nimeona hapa Hamisa anashangilia chini chini.
Haters.
Hii ishawahi kutokea.
Haters yao.
Ila all in all, unajua hiyo penalty nimeangalia kama mara 4 alafu sielewi
Kazi yao ngumu sana.
Yaani bwana, ishawahi kutokea.
ilikuwaje.
Kuna timu moja ilikuwa ligi kuu.